Hello, my people, my friends, my relatives, my blah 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 blah. Mnasemaje? Mko wazima? Mnaendeleaje? Mimi niko poa, lakini poa kidogo tu. Kwa nini? Kabla niwaambie, umesubscribe? Umesubscribe? Na hii upendo yangu yote yenye nakupeaga tu, umesubscribe? Subscribe. Don't skip when you have not subscribed. Don't skip. Oh. Nina walombo tofu. Don't skip. Don't skip. Sasa kujeni niwaambie hapa. Eh? Mimi zingine nakasirikanga yangu yote. Nakasirikaga. Nikikasirika nimekasirika. Nimekasirika. Mimi hapa kila saa natetea Senior Dave. Natetea Senior Dave. Watu wanamtusi, watu wanamwambia maneno nini, watu wanamwambia vile ni mjinga, watu wanamwambia sijui kanono, watu wanamwambia vile sijui amenona mashavu na kichwa, mara watu wanamwambia sijui nini nini. Mimi niko nyuma ya tendi namtetea tu wasimtusi. Wasimtusi. Lakini niwaambie penye tumefikia, mtusini tu sasa. Tusini yeye basi. Kama ni hivyo mtusi. Nimewapea ruhusa mtusi. Mimi huyu Nelly. Nimepoesha watu wasikuite kanono. Sasa hii watu wanakuita kababa. Mimi huyu Nelly surely. Alafu unaniangusha Senior Dave. Mbona unaniangusha? Iko hivi watu wangu. Senior Dave alikuwa anaenda kwa mission na DCI Fred. Wakielekea, Senior Dave akaambia Fred aje, hebu sikiza huyu fan yenye anaongea. Na huyo fan alikuwa Queen, anaitwa Queen. That fan anaitwa Queen. Ako huku Saudi. Tunachapa na hii mjengo huku. So Queen ana text Senior Dave ajibu. Anamuongelesha areply. Anatumia DJ Starlight afikishe ripoti, hata ajui kama alimfikishia. Sijui ni kama anaona Queen anamsaliti kwa chorea ama sijui anaona ni kama ako kitu kimoja na chorea. Queen ameambia tu Senior Dave vizuri. Anaongeanga na Elvis. Elvis alimuitisha amsaidie 1K anunue maziwa. Akamwambia hana. Na kando na hiyo huwa anaongea naye, anajua vile yeye anaongeanga na yeye. Juu Elvis yako kwa madawa. Yule yeye Elvis anadungwanga madawa. So Queen anajua ana time ya kuongea na yeye kama ako at least, na time ya kutoongea na yeye. Juu sometimes anakuwa mkali. But Queen wetu kwa grupu yetu amemanage kuongelesha nani? Elvo. Hadi Elvo anamwambia chenye kinaendelea huko. The way they are, what they are going through in Chorea's heart. Hadi Queen amejitolea akampa zile namba zenye Elvis wana communicate na yeye. Hadi vile hadi namba ya yule mwenye ana supply food akapeana. Now my people, Senior Dave po. Mnaambianga Senior Dave, Senior Dave, weka hii kwa kamera, ongea hii kwa kamera, hii usiongee kwa kamera, hii ongea kwa kamera. Lakini nimejua saa hii, nimeanza kuona kweli watu wangu mnakuanga tu ukweli. Mnaambianga Senior Dave ukweli na anakasirika na anasikia vibaya, lakini mnakuanga mnamsaidia. Now look at this. Baada ya huyu Queen kumpa information, badala ya Senior Dave angengoja ama aende kando na kamera ape Freddy asikize, Vile huyu Queen anamwambilia, anamuongelesha. At least wasiweke kitu kwa kamera, wasiongelee kwa kamera. Chorea ana watch hii kitu. Au Elvis wana watch hivi vitu, hizi video zenye unapost, wana watch, si ati hawakosi kuwatch. Na hivyo unahatarisha maisha ya Elvis. What about Chorea akutane na hiyo video and then aseme kumbe Elvis anamsaliti? Si Elvis atauawa? Si Elvis atatolewa ulimi waende wauze? Si Elvis atatolewa figo waende wauze? Na mnawatafuta. Senior Dave, unataka kuweka maisha ya Elvis hatarini aje? Unataka Chorea auwe Senior nani? Elvis. At least sasa ungefurahi, at least umepata mtu mwenye anaweza ongea na Elvis akupe information, akuwa anakupea information yani kisiri tu, akuwa anakuletea information, anakuletea information, lakini unaona umeweka kwa kamera, mnaongelea kwa kamera. DCI Fred, I think ni vile tu ulimshtua, sikia huyu yenye huyu msichana anasema. Sikia yenye Queen anasema. Lakini kama ungekuwa umemwongelesha nyuma ya kamera bila kamera, hata Fred angekuambia no, hii tusiweke kwa kamera kwa sababu hao watu watawatch na wanaweza fanyia Elvis kitu mbaya. Wewe ndio unafanya hata mission inakuwa ngumu aje? Unafanya mission inakuwa ngumu, Senior Dave. Tungekuwa tunapata information. Sasa ona Queen amekuambia aje? Njagi aliachiliwa tu. I'm sure Njagi aliachiliwa in a mission, afanye mission fulani tu. Afanye tu mission fulani na akuja achukuliwe tena. Sasa ona, Queen amekuambiaje? Njagi aliwekewa microchip. Kuwekewa microchip ilikuwa akuje ili so that kama mnaweza enda na yeye penye mama Chorea ako, Chorea aone, eh? Kwa sababu wanaona kila kitu inatendeka huko mkiwa na DCI Njagi, wanaona kila kitu. So walikuwa Chorea alikuwa na expect Njagi akikuja in case mwende na yeye penye mama Chorea ako aone hiyo place akujie mamake. Na hii imejulikana tu kupitia Queen, kupitia Queen. Sasa ona watu wangu, Queen wamemwanika kwa kamera, anaongelea kwa kamera. Chorea akikutana na hiyo video, mniambie tu, si kwa ubaya, mniambie tu. Chorea akikutana na hiyo video na ajue Elvis ako na fani wa Senior Dave anaongeanga na yeye, si maisha ya Elvis itakuwa hatarini? Si Elvis atauawa? Anawauliza tu, si Elvis atakuwa kwa maisha mbaya? Hii ni siri tu Queen alikuwa anakuambia. Imagine Senior Dave ameweka kwa kamera, wanaongea na Fred kwa kamera, Wanaongelea kwa kamera. Hii kitu ingefanyiwa nyuma ya kamera, isijulikane information inatoka kwa Elvo, isijulikane. But ona Senior Dave ameweka kwa kamera shwari. Hata Elvo mwenyewe akiwatch hizo video na akutane na hiyo, hata ataendelea kumwambia kitu kweli? Juu hata sometimes Elvo alikuwa anaogopa kumwambia vitu zingine juu anaweza saliti yeye. But already sahi sasa Senior Dave amesaliti Queen. Chorea akutane na hiyo video, Elvis akutane na hiyo video, kuna kitu atamwambia? Kuna kitu atamwambia? Na ameshapeana namba zenye ana communicating na Elvo. Hadi ya mwenye ana supplying chakula, sure. Senior Dave. Watu wamekutusi, mimi nakutetea. Watu wamekuita majina, mimi nawakataza wakuite tu kwa baba. Lakini sasa wewe penye umefikia hata usikii kweli. Chenye tulikuambia tu usijaribu kureceive call yenye hujui. Lakini Queen yako kwa group unamjua. Lakini tukakwambia usikuwa una receive call yoyote tu, unknown call una receive, na tukaelewana. Lakini saa hii wewe umeanza kuanika tu mafansi wako. Eh?
Unaanika Queen kwa kamera surely, na anakusaidia kupata information. Kwa mimi ningekuwa wewe Senior Dave, Queen ningekuwa na sasa, ningeambia, ningesema asante Mungu, maana umeleta huyu anaongea na Elvis. At least hata tunajua Chorea ako aje, anapanga nini, kunaendaje. Lakini ona, umeanika kwa kamera. Vitu zingine sio za kuongelea kwa kamera. Kama ungefanyia hii kitu nyuma ya kamera, hata DCI Fred angekwambia sasa hii tusiweke kwa kamera. Angekwambia. Fred ni mjanja, angekwambia. Lakini wewe ulimshtua kwa kamera, sasa hakuwa na otherwise. Excuse. Poleni. Hakuwa na otherwise. Fred hakuwa na otherwise. Ilibidi tu aongee. Lakini hapa Senior Dave umeshasaliti Queen. Umemsaliti. Hatujui Elvo akikutana na video kama atampea yako information nyingine. Ana Njagi alikuwa kwa mission. Kukuja kujua penye mama Chorea ako, apelekwe pale Chorea akujie mama yake. That was a mission from Chorea alikuwa anataka Njagi amfanyie. Unafanya hata kozi inanishikaje? Very bad. Vibaya, very bad. My people, hauja subscribe? Nilisema hapa tunasema tu ukweli. Ukweli. Analyzation ya hapa ni kila kitu ni true. Ni ukweli tu. Tunasema, tunaachilia wakupokea pokea. Kama hataki awache. Kitu yenye iko ndio hiyo. My people, subscribe. Subscribe to my channel, share the channel, share the video, view and then comment. Nitafurahi sana. Na Mungu atakutenda mema. Unangoja nini shwari? Unangoja nini? Subscribe kwa huyu Mluya tu. Huyu ni Mluya wenu, subscribe. Na cha kushangaa ni mimi ndio tu Mluya. Ehe, najivunia. Mimi ndio tu Mluya peke yake kwa channel ya Senior Dave. I'm just alone. Oh. Ehe. Kama kuna mwingine sijajitokeza. Ai. Baini.